Ahlan wa sahlan, karibu sana katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ni NBC Premier League, Azam Football Club dhidi ya JKT Tanzania. Ni mchezo wa kuwania alama tatu ambazo ni muhimu sana katika safari ya kutafuta ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. JKT Tanzania dhidi ya Azam Football Club. Mwamuzi Heri Sasi, mwamuzi wa kati, akiwaambia sasa vijana kazi ianze. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, Azam dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja huu wa Azam Complex. Shautuma mpira pembeni huku, Msindo jaribu kuingia nao ndani, Gaudens kwa Sospeter Bajana! Sospeter Bajana mapema mno, dakika ya kwanza tu, pasi ile kutoka kwa Msindo, pasi ya Gaudens, shuti ile ambayo imekwenda moja kwa moja imemshinda mlinda mlango wa JKT Ismail Saleh. Sabilo na Yahya Zaidi Omar, back pass anajaribu kucheza huku lakini anakataa Ali Hamada. Nafasi tena nyingine anako 1-1. Najib Magulu, Najib Magulu anakwenda ku level scoreboard. Yazidi Omar alitoa pasi la 50 kwa 50 akaenda kuicheza Ali Hamada, ikarudi kwa Najib na akairudisha tu kwenye lango ambalo lilikuwa liko wazi na ku level scoreboard kwa JKT Tanzania. So Abdul Hamis imefika sasa kwa Kipre Aguri, nafasi, bao la pili. Idi Nado anaambia mimi ndio Azam FC. Nilijua tu wakati anaingia Idi Selemani Ali Nado, ndio dakika zake na ndio mabao yake. Huu ni mpira wake wa pili anafunga toka kuingia kwake Idi Selemani Ali Nado. Kipre Aguri hakuwa na haraka kutoa ile cross, ilimwangalia kwa Idi Nado na mabao yake ndio haya. Idi Selemani Ali Nado anafunga bao kama alilofunga siku ile na Namungo. Idi Seleman, pasi nzuri kutoka kwa Kipre Junior, kazi ngumu kweli kweli. Dani Amoa nahodha kwa upande wa Azam FC, kwao ni furaha kwa alama tatu muhimu kwa ushindi wa mabao 2-1. JKT wanasalia na alama zao 16 kwa Azam FC wakiongeza alama tatu na kufikisha alama 28 wakiwa wanaendelea bado kubaki pale pale juu ya msimamo wa NBC Premier League.
Ligi Kuu TV.
Nyumba ya ligi bora.